Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam waligani, ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, once again Mr. MIDDL3DD3 Middlesimba, nimerudi on air. Hatimaye Prezzo amefunguka baada ya taarifa kusambaa sana mitandaoni kuanzia siku ya jana pamoja na leo kwamba amebakwa na wanawake watatu. Hii ni baada ya kummezesha Viagra then wakaendelea na shughuli. Kulikuwa kuna taarifa zinasambaa sana mitandaoni, lakini hatimaye Prezzo amefunguka kwamba hajabakwa wala hayuko hospitali. Nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa niliona kwa hii ni peji moja ya Instagram inaitwa Swahili Times. Wao waliandika mwanamuziki Prezzo kutoka nchini Kenya amelazwa katika hospitali ya Karen baada ya kunyoshwa dawa na kubakwa na wanawake watatu. Inasemekana kwamba alipewa Viagra, ndo aliandika hivyo, kabla ya kukumbwa na mkasa huo akiwa hajitambui. Jeshi la polisi linawashikilia wanawake watatu kwa ajili ya mahojiano, lakini Prezzo amekanusha taarifa hizo kwamba sio za kweli na hajabakwa wala hayuko hospitali. Ni tukio ambalo kiukweli watu wengi sana baada ya kulisikia wameshangaa sana, wakaanza kujiuliza. Mimi pia nilikuwa najiuliza, jamani, wanawake kutoka Kenya mna nini? Kwa nini usingeenda kumwambia Prezzo bana, naomba unihudumie chochote kitu hapo, hali yangu kidogo si shwari. Lakini niliposikia kwamba eti amebakwa, da, tena na wanawake. Mara nyingi tumezoea wanaume ndo wanawabaka wanawake, lakini kusikia mwanamke amembaka mwanaume, da, nilistaajabu. Kumbe taarifa sio za kweli. Na AMBER Lulu ameposti pia kupitia Instagram page yake screenshot ya Swahili Times, kisha kuandika hivi, nachokiona ni kweli au, akaweka emoji za kukodoa macho, Mungu wangu. So naye pia ameamini, lakini hizo taarifa Prezzo amezikanusha kwamba sio za kweli na hayuko hospitali. Nitakuwekea hapa maelezo yake umsikilize akikanusha taarifa hizo za kubakwa na wanawake watatu. Hivi wanawake nao kumbe waga wanabaka? Issue sio ya kweli, ila tujadili kidogo ili swala. Hivi wanawake waga wanabaka nao? Kuna mwamba nadhani uko aliko anatamani ndo angepata hiyo opportunity, yani kama ingemtokea kweli Prezzo basi yeye angepata hiyo nafasi abakwe na wanawake watatu. Nilipitia baadhi ya comments kwenye post ya Swahili Times, nimekutana na comments nyingi sana nikabaki kucheka tu. Mfano huyu anaitwa Hunter Nkulanga anasema nilizani niggas. Huyu anaitwa yeye kwamba alizani ni wanaume ndio wamembaka Prezzo. Huyu anaitwa The Budding Tree anasema da, hizi ni fursa adimu kushinda jackpot ya SportPesa. Imagine upo usingizini watu wanajihudumia wenyewe. So watu wengi sana wanatamani wao wangepewa nafasi hiyo ya kubakwa na wanawake. Watu bana. Ebana, naomba nisiongee sana, msikilize hapa Prezzo akikanusha taarifa hizo kwamba sio za kweli, then mtu mzima mwenye Middlesimba nitarudi na.
So, I'm on live right now. There's a story going on about me. I just want everybody, first and foremost, thanks to everybody who called me for their well wishes. Thank you very much. That goes to show that you love me and you care about me. Now, number two, I'm not in hospital. Whatever stories that are put out there about me, they're false info. I'm alive and kicking. And yes, I know I'm Prezzo, and I know they got to make stories just to create traffic on their blogs. But at the end of the day, I'ma get to the bottom of this. I guarantee you, I assure you. Only thing is, I wish they would talk about the Rolex on my hand. Not things to try and put me down, because you can never put me down. I've been here, I'll be here, and I'll always be here until God is done with me. So, pay them no mind. Those are people looking for cheap publicity. And they're not going to win in Jesus' name. Never. I'm out here. Everything is fine. So rest assured, those are just rumors. The only thing I thank God for is they said I was in Karen Hospital and not.
I don't want to mention any other hospitals, but thank God they said I'm in Karen Hospital, so. But I assure you, I guarantee you, I shall get to the bottom of this, because I keep suffering from media brutality and I don't do anything about it. But this time round, guess what? I'ma do something about it. Yours truly, Rapsilency, El Presidente, Prezzo. And because they messed up my mood, I'm gonna go watch a movie and then, you know, take a chill pill. Mi nawapenda wo, nawapenda wo wo. It's yours truly, the Wiper Democrat, Rapsilency Prezzo. Some ships don't sink. This is one of the ships that don't sink. I'd love to say like Titanic, but, you know, Titanic sunk, you know. But Ngechu ship never sinks, you know. And plus, I got the S on my chest. So, once again, thanks to everybody who wished me well. Prezzo is alive and kicking. Right? Well wishes, you know. Thank you very much. That goes to show that you love me and you care about me. Now, number two, I'm not in hospital. Whatever stories that are put out there about me, they're false info. I'm alive and kicking, you know. And yes, I know I'm Prezzo, you know. And I know they gotta make stories just to create traffic on their blogs. But at the end of the day, you know, I'ma get to the bottom of this. I guarantee you, I assure you. Only thing is, I wish, you know, they would talk about the Rolex on my hand. Not, you know, things to try and put me down, because they can never put me down. I've been here, I'll be here, and I'll always be here until God is done with me. So, pay them no mind, you know. Those are people looking for cheap publicity. And they're not gonna win in Jesus' name. Never. I'm out here. Everything is fine. So rest assured, those are just rumors. The only thing I thank God for is they said I was in Karen Hospital and not, you know, I don't want to mention any other hospitals, but thank God they said I'm in Karen Hospital, so. But I assure you, I guarantee you, I shall get to the bottom of this, because I keep suffering from media brutality and I don't do anything about it. But this time round, guess what? I'ma do something about it. Yours truly, Rapsilency, El Presidente, Prezzo. And because they messed up my mood, I'm gonna go watch a movie and then, you know, take a chill pill. Mi nawapenda wo, nawapenda wo wo. It's yours truly, the Wiper Democrat, Rapsilency Prezzo. Some ships don't sink. This is one of the ships that don't sink. I'd love to say like Titanic, but, you know, Titanic sunk, you know. But Ngechu ship never sinks, you know. And plus, I got the S on my chest. So, once again, thanks to everybody who wished me well. Prezzo is alive and kicking. Right? So forget them, man. I got number love for you. Nawapenda wo, I gotta go. Like always.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mi sina connection, mi huwa sina connection, ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download, Kisha maliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge. Fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.